Mheshimiwa DC Das, hii milioni 80 wakati wanamlipa palikuwa pamefika level hii?
Hapa palikuwa bado.
Palikuwaje?
Yako maeneo ambayo yalikuwa tayari, lakini kuna baadhi ya maeneo yalikuwa bado.
Mhandisi.
Ndio mheshimiwa.
Unanidanganya?
Sijakudanganya mheshimiwa. Nataka kuelezea kwamba
Nielezee vizuri. Kwenye vile vyoo 10, mabweni mawili, madarasa 6, mpaka wakati mnamlipa ile milioni 80, nini kilikuwa kimefanyika?
Alikuwa ameshatandika mawe, ameshaweka nondo, ameshaanza kazi ya jamvi, kwa sababu malipo haya ni process mpaka yanatoka.
Alikuwa hajamwaga jamvi bado?
Alikuwa ameshaanza baadhi ya majengo mheshimiwa.
Majengo yepi? Majengo si yanajulikana? Kuna vyoo 10, kuna madarasa 6 na kuna mabweni mawili. Kwa nini sasa mradi umesimama?
Mradi umesimama kutokana na changamoto ya uwezo wa mkandarasi. Ameturahisisha tena certificate ya milioni 200.
Mlipaji yuko wapi? Dokumenti gani hapa ilikuwa forged? Nieleze ukweli. Usinidanganye.
Mkataba wa kufanya kazi huku mkandarasi.
Mkataba?
Mheshimiwa, naomba nielezee hilo.
Document ambayo ilikuwa ni
Wewe ni nani ndugu? Afisa manunuzi, nieleze.
Ni document kwenye mkataba kipengele cha advance payment.
Nani alifoji?
Mkandarasi.
Document ya mkataba nani anaiandaa?
Naandaa kitengo cha manunuzi kwenda kwa mwanasheria.
Sasa mkandarasi ameifojije?
Yaani document tulizokuwa nazo sisi za mkataba Na yeye tulimpa akasaini.
na ambazo nyewe mlimpa akasaini. Mkabaki na nakala.
Tukabaki na nakala.
Ehe.
Kwenye kipengele cha advance payment ni not applicable. Hata ile tenda, maana tunatangaza tenda, kuna ile tenda document ambayo tunarusha wazabuni wote wanaona na wakandarasi wote wanaona. Kwenye ile tenda document maana yake vile vipengele vyote anavyokoti yeye ndo vinaelezea nani, yani kwamba zile specification tunazotaka sisi. Kwa hiyo kwenye tenda document inaonyesha kwamba advance payment not applicable.
Sawa.
Na ile tuliweka not applicable kwa sababu malipo haya yanalipwa kulingana na matokeo.
Ukiraise certificate.
Exactly.
Yes.
Ile certificate ndio unalipwa. Maana advance payment tuliweka not applicable. Sasa baada ya kuandika barua kueleza kwamba nataka nipewe advance payment, ndo tukamuita tukamwambia aje ofisini. Wakati alivyokuja sisi tunao mkataba ambao unaonyesha halali yani ya vile vipengele. Tukamwambia tunaomba mkataba wako. Tulipomwambia tunaomba mkataba wako, akatupa mkataba kwenye
Kwa maana kwa sababu nyewe mlimkatalia kumpa advance payment kwa sababu sio sehemu ya mkataba.
Sio sehemu ya mkataba.
Sawa. Ehe.
Akatuonyesha mkataba kwenye laptop. Tukamwambia sisi tukupa hard copy, au tuonyesha soft copy. Kwenye peji ya yule mkataba kile kipengele kwake yeye kimeandikwa advance payment ni 15% ya sum of contract.
Tofauti na mkataba mlio nao.
Kwa na sisi.
Ehe.
Sasa baada ya kugundua hicho kitu tukamwambia yeye alete ile hard copy, ndo akuleta mpaka hivi leo. Ndio hiyo mheshimiwa.
Kwa milioni 80 mmemlipa kwa sababu amefika ngazi ya kuraise certificate au mmemlipa kwa base ya advance payment?
Tumemlipa kwa kuraise certificate kwa sababu ali raise certificate ya milioni 200 ambao kazi aliyofanya haijafika milioni 200.
Toka hapa alipoishia na kazi imesimama, mkataba wenu unasemaje?
Mkataba unasema kwamba project manager anaweza kumshauri accounting officer ili aweze kuendelea na kazi au asiendelee na kazi.
Nani project manager? Vunjeni huu mkataba. Vunja huu mkataba. Hizo document ambazo alikuwa anajaribu kuforge aliwaletea?
Hajaleta.
Ana bahati sana. Huyo alitakiwa ashtakiwe kwa forgery, lakini kwa sasa vunjeni mkataba ili mtafute mtu mwenye uwezo afanye hii kazi. Mheshimiwa Rais mahala hapa ameallocate milioni 417 akitambua high school hii imeshakuwa na watoto wengi, panahitajika ongezeko la mabweni mawili, matundu ya vyoo 10 na madarasa 6. Fateni taratibu nyingine za kutafuta mkandarasi mwingine ili afanye kwa mfumo wa kuraise certificate, ujenzi uendelee, watoto wapate huduma hapa kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza.